Kwa jina naitwa Dr. Godwin Godfrey Sharau, ni daktari bingwa upasuaji moyo watoto, mkuu wa kitengo cha upasuaji moyo watoto hapa Jakaya Kikwete, na pia wakati huu wa mission nilikuwa pia nimefili viatu virefu vya director wangu wa surgery Dr. Angela. Kwa kweli hii ni timu ya Saudi Arabia tumekuwa tunafanya nayo kazi sasa ni miaka 7. Na katika miaka hiyo 7 always wamekuwa wana deliver performance nzuri sana. Ni vizuri sana kwa sisi kama wataalamu wa afya kuwa na cooperation na wenzetu wa nchi tofauti, kwa sababu inatuongezea sisi uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kama tunavyosema kwamba kwa wiki sisi tukiwa kama wenyewe nyumbani tunafanya operation kama 6 mpaka 8 kwa watoto, lakini walipokuja timu kama hii unaona kwa wiki moja tumefanya watoto 31. Yeah, kwa hiyo inakuwa ni capacity kubwa zaidi na inatuonyesha uwezo ambao kama tukijipushi zaidi tunaweza tukafikia hiyo namba kubwa. Na kingine ni kwamba katika nchi yetu hatuna uwezo mkubwa katika kuinvest katika mambo ya research na development. Kwa hiyo kwa kushirikiana na timu hizi zinazokuja kutoka nje ambao wana uwezo mkubwa zaidi wa kuinvest, always tunapata uwezo mzuri zaidi wa ama kitu ambacho ni very affordable ya sisi ku upgrade knowledge yetu kwa information mpya zinazokuwa zimetokea na nini, kwa hiyo tekniki mpya za upasuaji. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi kwa nikiulizwa swali kwamba lini tutaacha labda kufanya vitu kama missions kama hivi ili tuwe self sustainable tu wenyewe, na nasema kwamba wakati huo hautakuja kwa sababu, and haitakuwa ni kwa sababu ya kuweza kujitegemea fully wenyewe, ila tunahitaji hiyo cooperation ili kuweza kujifunza vitu vipya na kubadilishana mawazo. Kuna vingi wanajifunza kutoka kwetu na sisi tunajifunza kutoka kwao. Sasa labda sisi hatuna uwezo wa kusafiri kama timu kwenda kule Saudi Arabia tukafanya nao kazi ama kwenda US ama wapi, lakini wao labda wana uwezo wa kuja huku kwetu. Kwa hiyo walichokuwa wamejifunza tokea mara ya mwisho tuliokutana nao tunakuwa tuna share jinsi tulivyo improve mazingira yetu the same. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kwa kweli haitatokea muda ambapo tutashindwa kufanya nao kazi. Hata kama kwa 100% tutaweza kumanage wagonjwa wetu wote, bado tuta invite hizi collaboration tuweze kufanya nao. Tuna share ideas na nini na tuna connect nchi zetu na wagonjwa wetu, na ni katika hizo changamoto za kuweza kuhakikisha kwamba tunawapatia Watanzania huduma bora zaidi kama ambazo zinapatikana katika nchi ambazo zimeendelea na nchi ya dunia ya kwanza. Okay, so ni kwamba ni 77 wote ni watoto, ila kwa kufungua kifua ni 31 na zile nyingine 46 zilikuwa ni za kifua ambacho kilikuwa kimefungwa kwa kutumia njia ya mishipa. Kwa hiyo wote walikuwa ni watoto. Kwa medical tourism again, kama tunavyosema kwamba ni fursa nyingine ya sisi kuongeza pia skills zetu. Na tunaweza kusema kwamba ni pia wakati mwingine kusema kwamba sio lazima Mtanzania labda asafiri kwenda nchi za nje kwenda kupata huduma kama hizi, kwa sababu tutakuwa tunaita hizi special missions ambazo kama kwa procedure ambazo ni very sophisticated ambao wanaweza wakazifanyia hapa hapa nyumbani, tukawa tumewa invite madaktari kutoka nje. Na pia katika kipindi kama hichi tumeweza pia kuwahudumia wagonjwa ambao wametokea nje, wakati wametokea Kongo, wakati wametokea Kenya, wanakuja katikati ya missions kama hizi nao wanaweza kupata huduma. Kuna timu kutoka Italy kwa mfano, wakiwa wanakuja kufanya kazi katika mazingira yetu, wanakuwa wametuomba kwamba kuna wagonjwa wengine kutoka Ethiopia, kuna wagonjwa wengine kutoka Kongo ambao wanahitaji huduma yetu, lakini sehemu pekee ambayo tunafikiri tunaweza tukawafanyia operation hiyo karibu na nyumbani kwao ni hapo kwenu Tanzania, kwa sababu tuna facility ya kutosha na tuna expertise pia. Kwa hiyo unakuta wale wanatutangaza pia sisi. Kwa hiyo kipindi kile wanakuja basi na wale wagonjwa wanakuja, basi tunawafanyia operation tukiwa nao pamoja. Kwa hiyo na pia wageni ambao wanakuja kupata huduma hapa wanakuja kurealize kumbe Tanzania nao wamepiga hatua sana. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo kwamba sometimes sio lazima usafiri kule nje, ama majirani wetu sio labda lazima wasafiri nje kwenda kupata hizo huduma, wanaweza wakazipata hizo huduma hapa hapa wakishirikiana wazao wetu pia na visiting team kama hizi.